Mume wangu, lakini Jumapili yafaa iwe siku yangu. Wewe kila siku enda kazini, kila siku wapenda kutoka. Leo baki bana, mimi sitaki utoke.
Si ndio hivyo, nimekuwa na wewe tokea asubuhi mpaka sasa hivi. Sasa hivi naenda salimia ndugu.
Mimi sitaki utoke mume wangu, mimi nataka ubaki.
Mke wangu, mimi najua una wasiwasi, lakini mimi naja mke wangu,
Ah, mume lakini Rudi mpenzi wangu, rudi, lakini usinifanyie hivyo.
Kwa nini kila Jumapili wewe hutaki nitoke?
Sasa unajua ni siku yangu Jumapili, na hiyo umenizoesha hivyo, kwa hiyo sitaki utoke.
Kwa hiyo itakuwa stoki hapa kila ikifika Jumapili mimi wa kukaa ndani.
Siku yangu mimi na wewe.
Hiyo sio sawa. Mke wangu, acha mimi niende.
Mume wangu, lakini ngoja nikwambie basi.
We wabwana ibakwedza badadayo amakwedza kuvumbire vivitu eburitega madzunde gana iga wona tabu yani we lakini muno mbomurera tabu ino kwani ino mbari yenu nja vivi mwino iva kaka iwe unele usuvumbire shere uwe iga madzunde gana una gachezeya.
Sasa wewe unaongea ama waimba wewe?
We usire tabuzo iva.
Ah, yo. Mtakingadule hicho kidole chako wewe.
Ati chingadule baba mwenewe iva usire tabuzo.
Mimi naona umekuja tuvue hawa samaki hapa, unakuja unaderereka nini sasa?
Chivunda familia nzima mosi mmembiri chimo mwimwe.
Ah!
Kuvumbiriga maunde tu baba bro usivumbire ino mpuli ino nimanye gharama ze.
Kumbe ndio maana dada anenepi kwa sababu huo mdomo wako. Mama yangu, mwangalie matumbulo ya macho. Hebu niache niojolee.
We usivumbire hivi vitu vya gharama hivi.
Nachukua chengine kile.
Wakwedza iva kama mwenda jikazi tu baba bro iva mweneno wenda rorwa tu iva.
Ah! Wewe unaona yule
Hebu wauke iva nukira mino iva. Usivumbire hivi vitu kabisa.
ndio maana kunaona uwe.
Naenda kuchukua karata.
Karata. Ah, Salim ya pili. Halo Salim. Yeah. Ah, basi jana niligafilika laptop nikaja nayo nyumbani. Ah, isiwe issue, tufanye hivi, mimi nakuletea laptop uko kwako nyumbani. Ah, sasa hapo hapo darling hapo nakuletea. Sasa hivi bro nakuletea na sasa hivi.
Mume wangu, lakini mbona nifanyia hivyo? Mbona wapenda mimi nisononeke mume wangu lakini?
Sasa hii simu ya kazi nampelekea tu laptop.
Sawa najua, lakini siweza kumtuma nini Beka, mama Yuga.
Hawapajui wale alafu
Utawapatia namba ya simu, wataenda, watafika, watawasiliana.
wewe usijali, acha tu watu.
Baki mume wangu. Beka! Beka Mayuga. Mume wangu wataenda wale.
Dada. Ah, mlango.
Ndiwe beka we. Iwa nani lakini uchuzulu wa iwe ndiwe beka we.
Ah ah.
Chei wambeka we ndiwe beka we. Ushemeji yuka kayo naenda kushinda iva. Sumujizeko kwa uvuga iwa rungani bano.
Sipati tu. Ya Beka.
Beka, lakini mbona unapenda kumuonea kakaangu?
Nenda kumwene chitu chani yu mtu yu nani mgwe rugora goma tishati iva bari.
Ah. Na kweli dada kweli huyu macho yangu pia amechukua yeye.
Iva bari bako.
Unionea tena.
Sasa Beka, nadhani Salimu wamfahamu.
Na nafahamu bro.
Leo shemegi yako asema hakuna kutoka. Yaani hapa ninadhibitiwa.
Panini kaka usituruka.
Ah, yacha mambo ya nyumba tuna najitahidi lakini wapi. Sasa kuna ile laptop iko hapo nyuma, ichukue umpeleke Salimu. Sawa.
Iko hapo nyuma ya nini?
Wo bwana ndakugota wona manya we shemegi bishana yu mweneno iyo. Mimi sipenda mabo gachijinga ndakugota wo bwana. Una manya laptop pia nini we? Una manya laptop nini?
Beka, lakini Beka.
Si Salimu.
We shemegi na wewe kakaza kurera ndugu tu mtu dzibebe unarira yaiva.
Beka naye tafuta kwako ndo kakae.
Ah.
Wewe ndio unafanya dadangu anenepe.
Sawa, Mayuga pelekeni hiyo laptop.
Tuipeleke
Na nenda ukatoe vile viatu kule huko.
Wacha leo mbarizi hapa na mke wangu.
eh? Acha.
Ino ndio laptop sasa, ino ndio laptop. Unaona ino imo ndani ndio laptop. Ube vyewe kudzishati tu kama vera kusomea.
Mpe basi abebe yeye.
Ah, ube vyewe kubebe shati.
Masro.
Kwa hiyo mke wangu umeamua kabisa leo hamna kutoka.
Eh, leo hakuna kutoka. Mimi hawa wanapenda kunipigisha kelele.
Ah,
Kwa hiyo niambia jamaa wangu, nenda nikachukue tuje tucheze.
nimepatikana na mtoto wa Kidigo leo.
Basi naenda kuchukua.
Sawa.
Haya.
Mbona sikia mtu alia?
Mimi nasikia nani?
Kuna nini?
Kuna nini?
Shangazi nani?
Wewe ni nani wewe kwani?
Basi basi tulie.
Mimi mtoto wa Mwanajuma nilikuwa nakwenda skuli.
Shangazi Mwanajuma si tukwenda msalimia jana hospitali.
Basi tulia, tulia basi mama, tulia basi, tulia, nyamaza, tosha. Natosha.
Mimi Sawa basi, nenda
Tosha. Basi tosha. Haya, yuaja. Mume wangu, yabidi uende.
Shangazi Mwanajuma ametuacha. Na jana tu tukwenda hospitali hali zake zilikuwa nzuri. Yasema huyu sijui hawezi toka
bila wewe kwenda huko hospitali.
Sasa mke wangu itakuwaje?
Itabidi utoke uende, maana ni dharura, huwezi kunini kubaki nyumbani.
Sawa mke wangu, acha mimi niende huko, chochote kitakachojiri nitakupigia simu.
Haya, sawa, tangulia, mimi pia najitayarisha naja.
Haya, sawa.
Haya. Mbona mara moja hiyo?
Kwani nkuaje hizi habari? Ha? Mbona mwacheka tena?
Takuna mazishi, takuna ni kaka, shangazi ni mzima takambichana ali aiko. Chenda kuturuke tu mara ndani. Anakushinda zembinu kaka, mambo madide iga. Nyambira mimi kaka, anaweza kuka ndani ya nyumba yo kama mfungwa jebu. Ebyo kweli mtaa kaka.
Wajua Beka, umenishtua na hizi habari. Kwa hiyo njanja janja zenu tu ili nitoke.
Njanja kabanga.
Mkono wako. Sasa wewe ulivolia basi. Ah! Wajua mimi nimeshtuka nasema, "Shangazi Mwanajuma si jana yenyewe tume
Ni mzima kabisa. Nakwambia ni mzima hata shangazi. Takuna rorosi. Kwanza kufungirwa ndani kaka nchikaravo.
Wewe vyeo.